Tayari mazoezi ya awali yanakwenda kuanza hivyo kama ambavyo unashuhudia, wakati kwa mbali kule unamshuhudia mwalimu mkuu aliyepata jukumu la kukiongoza kikosi hapa visiwani Zanzibar, Cedric Kaze, akizungumza na mfungaji wa goli la timu hiyo jana baada ya kupata ushindi, mfungaji wa goli pekee la ushindi Dickson na Ambundo, jezi nambari 37 mgongoni, mmoja wa wachezaji ambao pamoja na kwamba walikosa nafasi nyingi katika mchezo hapo jana, lakini ndiye ambaye aliwanyanyua vitini katika dakika za mwisho wananchi baada ya goli lake lililowafanya kuweza kuibuka na ushindi wa alama tatu, akiwa anapewa maelekezo binafsi na mwalimu Cedric Kaze. Na hii pengine inawezekana kumuonyesha jinsi gani ambavyo paswa kufanya zaidi tofauti na pale ambapo alikuwa amefanya. Wakati kikao cha dharura kinawaonyesha walinzi wawili huku wakifurahi, usahau David Bryson pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto wakizungumza ya kwao pia kulingana na kile ambacho onyesha. Wanasimamia vizuri kwenye safu ya ulinzi ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, David Bryson akicheza upande wa kushoto, wakati Bakari Nondo Eli Kapitano nahodha akisimama katika ulinzi wa eneo la katikati kama ambavyo unashuhudia. Jezi nambari 11 ni Crispin Ngushi, wakati namba 7 ni mtaalamu mwamba Lazarus Kambole, na yeye pia kama ambavyo unamshuhudia hivyo akionyesha hilo la kwake katika 1 na 2. Na hicho ndivyo ambavyo unashuhudia moja ya wachezaji vijana wenyewe akionyesha ufundi wao wa jinsi gani ambavyo za kuonyesha ubora wao katika kile ambacho kilichotokea. Na hii ni jinsi ambavyo wanaweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kufanya mambo mazuri baada ya kile ambacho kimetokea hapo jana katika mchezo wao waliocheza dhidi ya KMKM na kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Golini alikaa mlinda mlango Eric Johora, na bahati nzuri akiondoka na clean sheet licha ya kwamba hakupata yale mashambulizi ambayo tunaweza kusema kwamba haya kuna save matata na maridhawa ambazo tunaweza kusema yeye alizifanya tofauti na mwenzake mlinda mlango wa kikosi cha KMKM ambaye alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo hapo jana. Kwa hivyo hiyo ndiyo jinsi ambavyo inaonyesha utofauti wa namna gani ambavyo wachezaji wanaweza kuperform katika mchezo. Unaweza ukawa unaondoka na clean sheet, lakini namna gani ambavyo umekuwa bora kwenye dakika hizo 90 za mchezo, hicho ndicho ambacho kinatofautisha mazingira ya namna hiyo, lakini huo ndio bora. Singida wenyewe wanasema hutakuwa ni mchezo wa kuulizana maswali. Maswali ambayo wanahitaji kuulizwa ni namna gani walidhalilika katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baada ya kupokea kichapo cha magoli 4-0 mbele ya vijana hao wa Dar es Salaam Young Africans. Magoli ambayo walifungwa aliwafanya wenyewe ukuita kama kitendo cha kudhalilishwa. Akizungumza hivyo Hussein Masanza, msemaji wa kikosi cha Singida Big Stars. Sasa je, iko namna gani? Ndicho ambacho tunasubiri tuone mazingira namna hiyo, wakati nyota Zawadi Gift Mauya, mchezaji mwenye nidhamu katika mchezo wa hiyo jana, pamoja na nyota mpya wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Zawadi, kwa maana ya Mudathir Yahya Abbas, mmoja wa wachezaji ambao nimekuambia kwamba alipata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha jana katika dakika takriban kadhaa hivi za mwishoni. Kwa hiyo dakika hizo zilionyesha ubora wake wa namna gani ambavyo alikuwa imara katika kutoa pasi, lakini pia kuifanya timu kushambulia kwa namna moja ama nyingine, na yeye akijumuika na wachezaji wengine wenzake kwenye kucheza mpira ama maandalizi ya hapa na pale. Kwa hivyo hapana shaka huo ndio kuonyesha jinsi gani ambavyo wanapaswa kupambana kucheza kwenye mchezo huo. Wenzao kwenda Msimbazi Simba tayari wamekwisha kuondoshwa mashindanoni baada ya kupokea kichapo kutoka kwa Mlandege. Kwa hivyo hii itaonyesha ubora wa jinsi ambavyo wanaweza kusonga mbele kwenye hatua ya nusu fainali, basi ni ushindi ambao wanapaswa kupata. Wakati mwalimu Cedric Kaze amehamia kwa Mbukinabe Yakuba Sonyi, akijaribu kumpa mazungumzo binafsi ama maelezo binafsi ya namna gani ambavyo anaweza kuonyesha mbinu zake na ubora wake kurejea kwenye mchezo. Na nimekwambia tu kwamba ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa bora sana kabla ya kupata majeraha. Kwa hivyo tunaweza kuthibitisha hilo, pengine kwamba atakuwa bora baada ya majeraha ambayo aliyapata, ni jambo la kuendelea Kusubiri kama ubora wake ule ambao alikuwa nao kabla hajapata majeraha kwa takriban msimu ulivyokamilika, ndicho ambacho tunasubiri tuone, na amepata nafasi sasa ya kuonyesha ubora wake katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Tunatazama tuone namna ilivyo. Wakati huo mlinda mlango Abu Twalib Mshery na yeye anajumuika na wenzake. Kumbuka yupo katika kipindi ambacho cha usimamizi maalum wa kwanza mazoezi binafsi. Mlinda mlango Abu Twalib Mshery anafanya mazoezi binafsi na mazingira ya namna gani ambavyo anaweza kurejea kwenye fitness yake baada ya majeraha ambayo aliyapata katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa hivyo hii itaonyesha namna gani ambavyo anaweza kurejea, na pengine ligi kuu itakaporejea itakwenda kuonyesha ule ubora wake kwa namna moja ama nyingine.